Skepticism. Tusiishie tu kwenye hofu, kwenye wasiwasi, pamoja na kwamba kuwa na wasiwasi ni akili. Kuna kitu fulani kimebadilika. Alikuwa hataki mikutano, alikuwa hataki katiba mpya, aliita chokochoko, kamfungulia mwenyekiti wetu kesi ya ugaidi mbaya kabisa. Mwenyekiti amekaa gerezani miezi 8. Watu wameteswa, wamefunguliwa makesi ya ajabu ajabu, kesi za mauaji, kesi za kishenzi tu. Kuna watu wetu wamefungwa maisha, wametolewa juzi gerezani. Hao waliofanya yote hayo wanasema hivi, tuzungumze, njooni tuzungumze. Ni haki kuwa skeptical kabisa, ni akili. Usipokuwa skeptical huna akili. Kama huwezi ukawa skeptical kwenye mazingira haya tulikopitishwa, huna akili. Sasa wamesema tuzungumze, tukazungumze, tukazungumze. Tumezungumza kwa miezi kadhaa. Kuna yapo ambayo yamewezekana, mengine bado hayajawezekana. Ameondoa kifungo haramu cha mikutano ya hadhara na mengine bado. Bado kuna kazi kubwa kubwa ajabu. Sasa tutumie hizi fursa ambazo tumezipigania. Hizi fursa ambazo tumezipigania, tumezipata kwa kuzipigania, tuzitumie. Tuzitumie. Tumeruhusiwa kufanya mikutano, wameondoa zuio haramu la Magufuli ambalo limedumu tangu Februari 2016. Sasa tuingie barabarani, tuzungumze na Watanzania kwenye mikutano ya hadhara nchi nzima. Tuzungumze na Watanzania mambo wanayohitaji kuyasikia ya nchi yao. Mzee Haidari,
Naam, bado sijamaliza suala. Have you got any compensation kwa wale ambao
nataka nikwambie mimi hujasoma maneno yaliyoandikwa mitandao ya jana.
Nimeyasoma yote na nimeanalyze vile vile, lakini bado
Sasa yale yanayonihusu mie ni ya kweli, narudi nyumbani. Unanifahamu?
Nishakufahamu, lakini bado nataka
Narudi
nyumbani.
nyumbani. Lini tutaelezana? Siku hizi hizi, siku hizi hizi,
Na
lakini narudi nyumbani kwenda kuzungumza na Watanzania juu ya mambo ya nchi yao, na vile vile naenda kuzungumza na Rais Samia na serikali yake na chama chake juu ya nchi yetu vile vile. Amesema tuzungumze na yeye, na amesema tuzungumze na wananchi. Mimi narudi nyumbani mzee, tawaambia siku hizi tarehe ngapi.
Sasa Sheikh Lissu, mimi nakumbuka na unakumbuka uzuri nikwambia nilipata kuuliza.
Nachotaka kusema, ngoja nimalizie. Nachotaka kusema ni kwamba tusibaki na hofu na skepticism. Twendeni tukapambane, tulete mabadiliko.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Tusipofanya hivyo, maridhiano hayana maana yoyote. Twendeni tukazungumze na wananchi. Na mimi binafsi nimeshiriki katika chaguzi hizi, alafu leo nasema wanaotaka kuendelea kushiriki kwenye chaguzi wakapimwe akili, ina maana gani? Pengine hajasema tu kwa sababu ni rafiki yangu, lakini angeweza kusema pengine kwenye kupimwa akili ni pamoja na wewe ambaye umeshiriki kwenye hizo chaguzi zingine.
God forbid, Mheshimiwa Lissu, nisingesubutu.
Sasa iko hivi, na nasema hivi kwa sababu nimeshiriki hizi chaguzi na nimeshiriki, I think nimeshiriki kwenye chaguzi kwa maeneo, sura mbalimbali kuliko Watanzania wengi wengi kabisa. Nimeshiriki kwenye chaguzi kama mpiga kura, kama mgombea tangu 95. Nimeshiriki kwenye chaguzi kama mwanasheria wa chama. Nafikiri ni sahihi kusema kwamba katika wanasheria watano wa Tanzania wenye uzoefu wa kesi za uchaguzi ninaweza kuwa mmoja wao, watano, na kama ni watatu unaweza ukanikuta vile vile. Nimeshiriki kama mtunga sheria, nilikuwa bungeni. Kwa hiyo ni sahihi kusema kwamba nikizungumza masuala ya uchaguzi katika Tanzania nayazungumza kutoka kwenye standpoint ya mtu anayeyafahamu kwa undani mkubwa sana. Na kwa sababu nayafahamu kwa undani huo mkubwa, ninaweza nikakwambia kwamba hali haikuwa hivi hivi tangu mwanzoni. Hali haikuwa hivi mwaka 95, haikuwa hivi mwaka 2000 au 2005 au 2010 au 2015. Magumu yalikuwepo, yes. Magumu yalikuwepo mengi tu. Mfumo wetu wa kisheria, wa kikatiba na kisheria kwenye masuala ya uchaguzi ni mfumo ambao ulitengenezwa kwenye chama kimoja na haujabadilika sana, kama ambavyo nimesema mara kwa mara. Lakini kati ya mwaka 95 na 2015, pamoja na matatizo yote, kulikuwa na competition, kulikuwa na ushindani. Walikuwa wanaruhusu ushindani. Haukuwa ushindani wa haki kwa sababu ambazo nimezisema sana kwenye semina hizi, lakini angalau kulikuwa na ushindani. Na kwa sababu kulikuwa na ushindani ule, kulikuwa na possibilities, kulikuwa na uwezekano katika mazingira magumu sana, kulikuwa na mazingira, kulikuwa na uwezekano wa kushinda kiasi. Na ndio maana ukiangalia takwimu za kiuchaguzi za toka mwaka 95 mpaka 2015, unaona graph ikipanda, inapanda polepole. Ni kweli hiyo polepole hiyo ni kwa sababu ya haya matatizo ya mfumo huu mbovu. Kulikuwa na some kind of competition, maridhiano. Kwanza nafikiri niseme tu kwamba pamoja na kwamba nakaa uhamishoni, lakini nafikiri ni sahihi nikisema kwamba nimeshiriki kwenye maridhiano kwa kiasi hicho nilichoweza nikiwa uhamishoni, kwa kusaidia mawazo hapa na pale. Kwa hiyo nimeshiriki na ninaporudi nyumbani nafikiri kama ushiriki wangu utaonekana unahitajika, ushiriki wa moja kwa moja that is, nafikiri nitakuwa tayari kushiriki. Kama ushiriki wangu utaonekana ni bora zaidi nje ya mazungumzo, vile vile itakuwa sawasawa tu. Kitu muhimu ni kwamba nitashiriki iwe itakavyokuwa, whether moja kwa moja au nje huku mtaani. Manake mtaani ni muhimu sana, mtaani ni muhimu sana. Kwa hiyo ni hivyo kaka tajiri. Kaka Abu anauliza juu ya Umoja wa Mataifa na msimamo wao juu ya free and fair elections. The fact is, Umoja wa Mataifa huwa haufanyi kazi ya kutazama chaguzi. Umoja wa Mataifa haujawahi kuleta election observation mission Tanzania, haujawahi. Kwa hiyo huwa hawasemi uchaguzi wa Tanzania ni huru au wa haki. Huwa hawasemi hivyo kwa sababu huwa hawaangalii chaguzi, isipokuwa Umoja wa Mataifa kwa kupitia UNDP huwa inasaidia nchi wanachama zinazohitaji msaada kutengeneza mazingira yanayokuza demokrasia. UNDP imekuwa inasaidia Tume ya Taifa ya Uchaguzi miaka nenda rudi kuboresha daftari la wapiga kura na nini na nini na nini, mambo mengi, lakini inashiriki kutoa misaada ya aina hiyo, technical assistance, na inatumia taasisi zenye utaalamu zaidi kusaidia kwenye shughuli hizo. Lakini kuzungumza kwamba Umoja wa Mataifa kwa mfano unapeleka election observation mission, haufanyi hivyo. Na therefore msimamo wao juu ya what constitutes free and fair elections unaweza ukauona katika nyaraka za kimataifa ambazo zinazungumzia masuala ya free and fair elections, kama mikataba ya kimataifa ambayo imetungwa chini ya auspices za Umoja wa Mataifa, ile mikataba ya mwaka 66, Universal Declaration of Human Rights and so on and so forth. Hayo matamko sio matamko ya Umoja wa Mataifa, ni mikataba ya kimataifa ambayo imetengenezwa under the auspices za Umoja wa Mataifa, na hiyo mikataba ya kimataifa ndio imeweka hivyo vigezo vya uchaguzi ulio huru na wa haki una vitu gani. Ukiangalia ripoti za watazamaji wa AU kwa mfano, au wa EU, au watazamaji wengine ambao ni wazuri wa uchaguzi, kuna all sorts of election observers wakiwemo Redet, kina nani, kina Mkandala ambao kazi yao ni kuhalalisha mambo ya CCM. Lakini ukiangalia ripoti za AU Observation Mission kama ya 2020, ya 2015, ukiangalia za EU.